Mr. Speaker, when you wake up very early in the morning, kila mtu ako na maombi yake. Kuna ule mtu anaomba Mungu amsaidie akuwe na maisha mazuri, na kuna ule mtu amefungua pharmacy mahali anaomba biashara yake ienee. Kuna ule mtu ambaye anaomba rudi salama jioni, na kuna ule mtu anauza jeneza pale Huruma, anataka biashara yake iendelee. Na Mungu ako na kazi ngumu, lazima ajibu haya maombi yote. Na mtu anapatia Mungu kazi ngumu sana ni huyu jamaa wa mlima anaitwa Geoffrey pamoja na bibi yake. Imagine asubuhi Dorcas anapiga magoti anaombea Gachagua. Mtu unaombea ni rapist. Mtu unaombea anatusi rais. Ati yeye saa hizi sasa ndiye amesimama juu alitimuliwa kwa chama, juu alitolewa, alikuwa fired as the deputy president. Saa hizi sasa ndiye anaona masikio ya rais. Wakati ulikuwa unatuambia Rais William Ruto ni mzuri, au kuona masikio yake? Ama hizi masikio Ruto amebandika juzi? Wakati ulikuwa unaamka saa 11 uende, wakati Raila anapanga maandamano yake uweke askari yako, au kwa unaona masikio ya rais? Wakati ulikuwa unaweka mtego kwa State House, au kwa unaona masikio ya rais? Alafu rais akijibu tu kidogo, pia wewe unajitetea. Alafu nikaona hadi Natembeya, mtu nilikuwa naheshimu sana na kutetea, anasema ati rais amesema kuna mtu alipea msichana mimba na akaua. Alafu Natembeya anauliza kazi ya mwanaume ni gani? Kwani kazi ya mwanaume ni kuzaa na watoto wadogo na ako na bibi? Shame on you Natembeya. Shame on you Rigathi Gachagua. Alafu Ruto akijaribu akijibu, wakati alikuwa anatusiwa masikio, wakati alikuwa anaambiwa amekonda, no one was talking. Saizi sasa Ruto amejibu, saizi sasa ndio mnajua kulecture Ruto. That a leader should not, that William Ruto should be presidential. Wakati alikuwa anatusiwa, mlikuwa mna expect atusiwe alafu apige makofi. Ati oh, Ruto umekonda, ah, makofi. Masikio yako imerudi juu, makofi. No, fire back at them, rais. Hata even the church leaders. Mnasema ati oh, Ruto amefanya makosa. Mtu amefanya makosa wa kwanza ni Geoffrey and he should be arrested for killing an innocent girl. Geoffrey should be arrested. You should respect leaders. We Geoffrey uko na ofisi gani? You should respect William Ruto. You should respect the office of the President of the Republic of Kenya. We hata ukitusiwa, si wewe ni kama mimi tu. Hata ukitusiwa kuna shida gani? So Geoffrey should be arrested. Na kwa wale church leaders na wale ambao wanasema rais amefanya kitu mbaya kujibu akina Gachagua. Kwani mbona hamkuongelea maendeleo ile alipeleka Western? Ameenda Vihiga, ameenda Kakamega, ameenda Busia. Zile maendeleo zote amepeleka huko amuongelei. Mnaongelea matusi. Ati hajatusi mtu, Ruto amejibu. So election ya 2027, last weekend nilikuwa Ushaganda, I was talking to my grandmother. Nikamuuliza hii siasa ya 2027 unaiona aje? Akaniambia siasa ya 2027 akilinganisha na ile ya kitambo, anapimanisha na ile ya ndoa. Ndoa ya kitambo, the only men only needed three things: a big piece of land, ng'ombe mingi and a functioning penis. Hapo ukishakuwa na hizo vitu tatu utapata ndoa. Lakini ya saizi wasichana wa saizi wanatafuta mara six pack, mara ndevu, mara tall dark and handsome, mara uko na pesa, mara uko na nini, vitu ni mingi. Na siasa ya 2027, unajua kitambo tulikuwa tunachagua tu. Saizi tunaangalia track record. Umetufanyia nini? William Ruto si ndio ile anapeleka SGR Kisumu, anapeleka Koso Koteri. Waduoko koso kwa waduoko. William Ruto anarudi, whether mpende msipende, mkithni ama mndekni. Na Mheshimiwa Rais, wacha sasa nikuombe. Najua mbunge wangu hawezi kukuomba. Mbunge wangu ni Elisha Odhiambo. Kwa dakika moja tu rais. Mbunge wangu ni Elisha Odhiambo. Alituletea taa, anajiita Wontaya. Ile kitu anafanya vizuri ni kuleta taa kule Gem constituency, alafu ile taa alituletea inawaka in opposite direction, Mr. Speaker. Asubuhi wakati jua imechomoka, taa inachomoka na jua. Jua ikirudi wakati taa inafaa iwake, imezima. Tutengeneze maneno ya Gem constituency na Elisha ende nyumbani. Asante Speaker.